Watoto wa sasa mpendi kusoma, sijui hata kwa nini. Mwatoka nyumbani mwaenda skuli, mwaishia chochoroni. Hitabia msizishike, kija kuwa mfaidike. Hitabia msizishike, mkija kuwa mfaidike.
Natoka nyumbani na kwenda skuli, nkirudi na kwenda chuoni. Sitaki kukera wazazi nyumbani, nikawatia huzuni. Mie siye na kwenda chuoni na skuli nafika hadi ndani. Mie siye na kwenda chuoni na skuli nafika hadi ndani.
Je vais dire qu'on est ravis de vous parce que on termine l'année, tunamaliza mwaka na bila kukawia, naona muda si mchache, jua itawaka.
Nasema ukweli, siendi skuli na wala siendi chuoni.
Kwa hiyo tutaita mtoto wa troisième année, Mugenzi Abubakar, il va faire comment dire, il va faire prière en Coran. Mugenzi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Ikra wa rabbukal akram. Alladhi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana layatgha an ra'ahu istaghna. Inna ila rabbika ruj'a. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla. Ara'aita in kana 'alal huda aw amara bittaqwa. Ara'aita in kadhaba wa tawalla. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Kalla kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiya. Nasiyatin kadhibatin khati'a. Falyad'u nadiya sanad'u zabaniya. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib.
M'appelle Martine Oussao, j'étudie à l'école AMAHORO SCHOOL. Je suis en deuxième maternelle. Enfin, je vais vous présenter un poème intitulé Mon école.
Watoto wa sasa mpendi kusoma, sijui hata kwa nini. Mwatoka nyumbani mwaenda skuli, mwaishia chochoroni.
Mon école s'appelle AMAHORO SCHOOL, qui veut dire école de la paix, qui se trouve à Kibenga.
Hitabia msizishike, kija kuwa mfaidike. Hitabia msizishike, mkija kuwa mfaidike.
Si avenue jeudi, on y chante, on y danse, on y fait tout.
Natoka nyumbani na kwenda skuli, nkirudi na kwenda chuoni. Sitaki kukera wazazi nyumbani, nikawatia huzuni.
À part ça, je souris et je dis au revoir à mes parents.
Mie siye na kwenda chuoni na skuli nafika hadi ndani.
J'aime AMAHORO SCHOOL, mon école bien préférée, source des dirigeants, pépinière des hommes ambitieux.
Mie siye na kwenda chuoni na skuli nafika hadi ndani.
J'aime les enseignants qui nous aident et les directeurs qui nous conseillent.
Français, mathématiques, l'entrepreneuriat, Kirundi, c'est bien, mathématiques, français, c'est bien, c'est bien,
Watoto wa sasa mpendi kusoma, sijui hata kwa nini. Mwatoka nyumbani mwaenda skuli, mwaishia chochoroni.
c'est bien.
Hitabia msizishike, kija kuwa mfaidike.
Bonjour, comment ça va?
Hitabia msizishike, Mkija kuwa
Qui touche les saletés,
Tu vas tomber malade.
Toka nyumbani na kwenda skuli, nkirudi na kwenda chuoni. Sitaki kukera wazazi nyumbani, nikawatia huzuni.
À l'école, vais donner
Mie siye na kwenda chuoni na skuli nafika hadi ndani.
Félicitations, hygiène, bien te laver l'école et laver les mains avant de manger et brosser les dents deux fois par jour. C'est potable pour combattre les microbes.
Garde-la, protège-la. Tu en auras besoin. Ne la jette pas, ne la casse pas, ne la néglige pas. Garde. Dans un coin de ton cœur, si tu veux, dans un coin de tes pensées, si tu veux, mais garde-la, car l'amitié n'a pas de frontières et ses limites sont celles du monde. Elle a les couleurs de l'arc-en-ciel et la beauté du royaume.
Écoute
jamais ceux qui disent qu'elle n'existe plus. Elle est là, elle est à toi quand tu veux, il suffit d'ouvrir les yeux.
Bonjour Sal, où vas-tu?
Je vais à l'école AMAHORO School.
C'est là où tu étudies?
Toka nyumbani na kwenda skuli, nkirudi na kwenda chuoni.
Merci. Mon frère, de me faire connaître ton école.
Sitaki kukera wazazi nyumbani, nikawatia huzuni.
On sera ensemble l'année prochaine.
Mie siye na kwenda chuoni na skuli nafika hadi ndani.
Bienvenue. Bienvenue.
Ok, après le repas, je vais te retrouver, je vois.
Merci, maman.
Na skuli nafika hadi ndani.
Ok, comme nous avons déjà commencé les vacances, qu'est-ce que vous voulez faire pendant les vacances?
On joue, on danse, on dort, on mange, on fait tout.
Maman, on peut aller rendre visite à mon grand-père. C'est une très bonne idée.
Ok, préparez-vous, on va aller rendre à vos grands-parents.
Merci, maman. Je t'aime, papa. Je t'aime, maman. Toi qui m'as donné la chance d'être héros de l'école AMAHORO School.
Merci mes enfants, je vous aime aussi. Alors continuons à manger.
I call one by one. You come and choose one thing which you need. Oh, Yusufu, come. What do you like in these things?
I like an orange.
Why?
Because it's necessary in my life.
Good, good. Abu, come. What do you like on things?
I like a book.
Why?
When I am reading, it makes me very well my head.
Great. Clap your hands. Yes, yes. Exaucé, come here. What do you like on things?
I like a pen.
Why?
Because I use for writing.
Yes, yes. Clap your hands.
I'm reading. When we are together with our teachers, he teaches us very well. So enjoy.
Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le tout miséricordieux.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Lis au nom de ton Seigneur qui a créé.
خلق الإنسان من علق.
Qui a créé l'homme d'une adhérence.
اقرأ وربك الأكرم.
Lis, ton Seigneur est le très noble.
الذي علم بالقلم.
Qui a enseigné par la plume.
علم الإنسان ما لم يعلم.
A enseigné à l'homme ce qu'il ne savait pas.
Wetu, karibuni, karibuni tena. Tunashukuru na wanafunzi wamekuja kuparticiper kwa hii siku ya leo ya sherehe ya kufunga masomo. Cha muhimu ni kuwaonesha sisi tunafika wapi,
Watoto wa sasa mimi kusoma sijui hata kwa nini, mwatoka nyumbani mwaenda skuli mwaishia.
tunawaonesha tunafika wapi. Matatizo yenye sisi tunayo hapa sana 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 ni wanafunzi wadogo, lakini tunapambana hata kama mambo yako hivi. Cha muhimu kuwaonesha hivi, tunataka moye mtufanyie publicité, muoneshe wazazi kama fikra yenye walikuwa nayo ya Mahoro School sio njo yenye iko kuterrain, réalité ni ingine. Mahoro School ni masomo mazuri. Mahoro School tunafundisha jinsi mwe mnataka. Watu wengi wanajiwaza juu kama tunalipisha hela ndogo, wanafikiria kama masomo sio mazuri. Hapana. Chenye mnapaswa kujua ni juu sisi hawa hawa wenye tunafundisha hapa tumesoma nao wa kuyangine masomo, madiplômes yenye wako nayo njo na sisi tuko nayo. Sasa tulikuwa tunataka tuwape tu kwa kifupi mwaka mzima Mahoro School wanafunzi walitumika aje, alafu mtaenda na ka kitu kafupi tu kakuonyesha Mahoro School inafika wapi. Hapa tulianza mwaka tuko na watoto 71, lakini hivi tunamaliza mwaka tuko na watoto 67, hivyo watoto watano washagatoka. Tulisoma na tulikuwa tumebadilisha mtindo wa Mahoro School juu tulikuwa tumeongeza kasi. Alhamdulillah, tumeweza juu premier trimestre tunatizamia ku test communal, tulikuwa hatukutoka wa mwisho wala hatukutoka wa kwanza, lakini tulikuwa na mapoints mazuri. Alafu troisième trimestre, deuxième trimestre munani communal vile vile tulikuwa hatukutoka wa kwanza wala hatukutoka wa mwisho, tulikuwa kati kwa kati. Lakini hii troisième trimestre tulipiga fora. Nendeni hata muulize kuyangine masomo, muulize Mahoro School test communal troisième trimestre ilitoka yangapi, mtashangaa. Juu tulitia nguvu zote. Mwenye alikuwa alienda ku réunion ya analyse ya hayo manotes ya troisième trimestre ya test communal ni monsieur responsable, njo huyu anaweza kuwapa kwa kifupi gisi mambo yalikuwa hiyo siku alikuwa pale, ye mwenyewe alishangaa. Anaweza akasema kwa Kirundi juu Kiswahili chake hakipandi, alafu msikie gisi mambo yalikuwa hiyo siku inshallah. Alafu mimi nitaendelea nyuma yake inshallah.
Ndavye kuva umwaka utangura ngene twakoze, mu gice ca mbere caratugoye cane ku buryo tutari bwamenyere akazi, kandi n'abanyeshuri nabo batari bwamenyere ukungene bokwiga. Muri test communale vyaratugoye cane. Twebwe rero turiko turaraba ukungene turiko turigisha, turaba ingene turiko turakombana n'ayandi mashuri yo mw'ikomine yacu yo ngaha ya Muha. Rero tugiye kuraba mu gice ca mbere twaragiye nyuma gatoyi, ariko mu gice ca kabiri turikubita agashi, turavuga duti: twe kubera iki dutoshobora kuja hamwe n'abandi tumve ko natwe dushoboye? Twaragiye hamwe abigisha, tuja hamwe n'abanyeshuri, turagira mbere hamwe n'urunani rw'abavyeyi. Ahubwo nagomba ndabasabe yuko mwokwikomera amashi kubera mwadufashije ukungene mwadufashije. Mu nyuma tumaze kubiraba mu gice ca kabiri, tugiye hagati na hagati, mu gice ca gatatu ndibuka hari umumama ngaha anya, mama Samia wo mu mwaka wa mbere, niwe yatugize témoignage, aratwereka ukungene umwana wiwe ariko arevoriwa agenda cane. Sinzi ko yaje ngaha, niwe abizi neza. Mu nyuma mu gice ca gatatu twarakoze cane, aho tubona ko na twebwe tugeze ku rugero runini. Turabona n'abanyeshuri bacu nabo nyene vraiment barakoze cane, aho bitanze cane. Nagomba ndabasabe n'abanyeshuri bikomera amashi kuko barakoze cane. Tumaze kubiraba uko mwene twakoze, noshimira cane mbarira n'abanyeshuri bari ngaha ko ata munyeshuri n'umwe yigeze adubura mw'ishuri, bose baramenye guhera mu wa mbere gushika mu wa gatandatu. Nico gituma nabo ndabashimiye cane ko bakoze ibishoboka, nkongera nkashimira n'abigisha bitanze bagafasha Abanyeshuri kugira ngo bamenye. Nizere yuko ibisiga directeur aza kubivuga mu mwaka uza turiko turategura ngaha mu mwaka w'indwi, nibaza ataho bazoja ko umwaka w'indwi uzoshobora kubaha tukaguma tubandanya. Nagoma rero ndabashimire cyane kukigoro mwagize mukaza mukifatanya natwe mugashigikira abana banyu. Abanyeshuri nabo ndabasabye bagiye mu buruhuko ntibaze bicare gusa canke ngo batembere gusa bisanzwe, bazofasha abavyeyi kandi bagume babandanya biyibutsa amanote cyangwa gusoma kugira ngo mu mwaka uza bazotangura ishuri mu mutwe wabo bakiri sawa. Murakoze.
Mambo yalikuwa ye hakusema vyote juu alifika kule msale, wakauliza représentant wa Mahoro School ni nani kule kudese mu réunion ya wa directeur, ye mwenyewe akashtuka juu ye sio directeur, lakini alikuwa ni représentant. Wakamwambia simama. Wa directeur wote wa mcommune mwa wakampigia makofi, wakasema mlifanya maajabu, njo tour ya kwanza Mahoro School mnatuonyesha hichi kitu. Hichi kimetokea kwa nini? Kwanza tulianza masomo, watoto wengi walikuwa ni waguruguru. Hicho ni shukurani kwa wazazi. Tuliwakosoa, nikiwaza wote mnaviona. Mtoto hata nyumbani mkimtizama mnaona kama pana mabadiliko, sio kama gisi alianza hapa. Cha pili, watoto wengi walikuwa ni kama hawataki kusoma, lakini tuliongeza kasi mpaka watoto wakatokea kupenda masomo, na ndio maana unasikia monsieur maître responsable anasema tuwashukuru watoto juu walibadilika. Pana wazazi walianzaga hapa premier trimestre, tunawaonyesha kama watoto wao watashindwa, nikiwaza wanavikumbuka. Sisi wenyewe tuliwaambia wazi, tukawaambia huyu hatawezaga hata tufanyaje. Sasa maajabu njo benye maître responsable anamaliza kusema hapa kwa hii établissement kuanzia maternelle mpaka somo la sita hakuna mtoto mmoja atadoublé. Wote walitumika sana wakabadilika. Na kitu chenye kinavionyesha nikiwaza nyumbani kwenu, kama mnawaulizaga mnaviona kama pana mabadiliko kwa watoto. Pana mtoto mfano Mariamu alikujaga hapa akafikia mu troisième maternelle, alikuwa ajui kitu, anatuambia kama anatoka ku maternelle zingine, lakini leo mmemwona anajiprésenter hapa mkifaransa na alikujaga ajui, hata ukimwambia Français anatetemeka. Tuko na mtoto yuko mu deuxième, jina yake Nuriat, alifikaga hapa akasikia Kifaransa akaanza kulia, akasema ye mwenyewe wazi, sijui Français. Tukamwambia utaijua. Anatokaga wa ine watatu mu classe yake, ni mtoto wa somo la pili. Maana yake pana mabadiliko makubwa yenye yanaonekana. Kama mkituunga mkono, Mahoro School itawaka. Lakini mkizidi tu kutuonesha kama wanakuja vibaya vibaya, mzazi umoja umoja. Tunashukuru sana wazazi wenye walijitoa muhanga kwa maneno yenye walikuwa walishasikia mabaya mabaya na nini, wakasema hapana, si tutapambana na hali, watoto wetu waende pale. Cha muhimu sasa ni nini? Ni juu tunapana na kozi ya Kiislamu. Watoto zuhuri wanapasha wasali, watoto wanasoma Qur'ani muda wenye sio wa masomo ya Qur'ani, muda wa masomo ya Kizungu. Tuko na programu mbili, programu ya watoto kuhifadhi, programu ya fiki watoto wanasoma, na programu ya Kiarabu. Manake inaonyesha kama sisi tuna mpango mzuri wa kuendeleza watoto wetu kwenye dini na kwenye elimu ya ulimwengu. Sasa tunawaomba sana wazazi, mwende muambie wengine wazazi, Mahoro School gisi mmeiona na gisi mmeichukulia. Watoto wengi walienda kule kunani ku masomo yangine. Wazazi, mimi jana nilitembelea wazazi wengi wenye hawana watoto hapa, wako na watoto kuyangine masomo, njoo walikuwa wananiuliza ku Mahoro School mmeshafunga masomo? Nikamwambia bado, tutafunga vendredi. Wakanambia mbona sisi watoto wetu wa Kiislamu penye wanasoma pangine walishindwa sana, moye wenu waliweza. Nikasema sisi tuko na programu kama ile ile, sisi wetu waliweza. Inaonekana kama pana matatizo katikati ya masomo na wanafunzi. Nendeni mtizame watoto walifelia wapi, alafu mkosoe. Lakini sisi tunawakaribisheni wanafunzi waje mwaka kesho. Wamesema kama tutakuwa na somo la saba, tunawaita karibuni watoto wote wenye watakuwa wanataka somo la saba, tuko tayari kuwapokea. Kuanzia lundi tunaanza kuandika wanafunzi kuanzia maternelle mpaka somo la saba. À partir ya lundi tutakuwa pako mtu hapa, kama mimi directeur siko, pako secrétaire, kama secrétaire haiko pako comptable. Panapashwa kuwa mtu mmoja wa kungojea wazazi mpaka mwezi wa 8. Tutakuwa tuko hapa kila siku juu ya kupokea Nani wazazi. Kuna watoto hapa wenye hawakutoa minerval. Sisi Mahoro School tuna moyo wa kusubiri, tukingali tunawasubiria paka hivi wenye wameleta hiyo minerval, comptable iko pale na secrétaire iko pale, waende wailipe juu. Pana watoto wengi hatutawapa mabulletin juu hawakubahatika kutoa minerval. Tunaomba sana sasa ujio wenu hapa kwa masomo njo kitu cha muhimu tunawatakia, mje mlete wanafunzi mwaka kesho tuwe na wanafunzi wa kuzidi hao. Walimu wetu mshahara wenyewe wanapokea ni mdogo sana juu hatuna effectif ya wanafunzi. Binawafanya hata kama ni watu wanajitolea hawataendelea kupambana na wanaona hali sio nzuri. Maisha ya leo mote mnayajua. Mtu anapashwa awe na maisha ya kula njoo atatumika vizuri. Wakati mtu anakula wasiwasi hata somesha hata vizuri, anaweza hata akashinda au akasinzia hata masomo. Lakini tukipata effectif ya wanafunzi tutakuwa tuko tayari na waambilisha ukweli, mu miaka 3 sisi tutakuwa tuko ku niveau ya yangine masomo makubwa makubwa. Tunashukuru sana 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 mwalimu wa somo la tano na mwalimu wa somo la sita. Tulianza mwaka tunawashtumu, tunawaonesha kama hawawezi, lakini troisième trimestre wametuachia raji. Kama mnasikia tulipigiwa makofi, ni kazi yenyewe walifanya, wakaongeza juhudi, tukafika penye tumefika hivi leo, kuonesha kama au niveau ya commune DCE hivi na sisi tuna neno. Tukienda kule wanatuchukua kama watu wenye wako wanafundisha, wako kazi kabisa. Yangine maswala mwenye atakuwa iko na shida maulizo na nini, direction iko wazi. Karibuni, karibuni, asanteni sana kuja kwenu, tunafurahi. Mwenyezi Mungu awabariki katika mambo yenu yote, awape afya, awakuzie watoto wenu, awaongeze watoto wenu ilmu, na kesho waje kuwa manufaa kwenye dini yetu ya Kiislamu tukufu. Asanteni, amina amina. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shamsuddin TV, nuru kwa.